Nataka niwaambie wapendwa, kuna baraka kumaliza vizuri. Me and you, we share the same history. We studied almost in the same environment. Kimilili. You are in St. Luke's Kimilili Boys. I'm an old boy of Friends School, Kamusinga. But you finished well. I finished badly. Today, allow me to say, I want to share with you a message. Nataka nihubiri ujumbe kuhusu finishing well and starting well. Katika hii maisha watu ambao wanafanikiwa wanamalizanga vizuri na wanaanza vizuri. Umemaliza stage moja, lakini unaanza stage nyingine. Nataka nikupatie tips on how to finish well and to start well. I know the sky is the limit. Before I tell you how to finish well and to start well, number one, you need what is called character. For you to survive and excel, tabia ni ya maana. Cheo unaweza patiwa cheo yoyote, unaweza enda university yoyote, lakini tabia ndio itakuweka kule. Character is very important. Kitu kingine ni ya kwamba chenye utaenda kusoma, be competent. Be competent in what you are studying. Kama utakuwa engineer, be a competent engineer. Kama utakuwa padri kama mimi, be a competent priest who preaches the gospel. Ukiwa daktari, daktari ambaye anaelewa taaluma yake. Jambo la mwisho, have the community concern at heart. Jali kutokea kwa familia yako ambaye ni baba na mama, wamesema wamejitolea. Alafu baadaye utajali wale ambao utawahudumia. Nataka kusema watu ambao walianza vyema wakamaliza vyema. Mmoja wao anaitwa Samueli. Masomo ambayo nitayasoma leo yanatoka kitabu cha Samueli wa kwanza 12. For you to finish well and to start another journey well. Number one, maintain a clear conscience with God and man. Kuwa na dhamira iliyo mzuri kati ya Mungu na wanadamu. Na utafanya hivyo kwa kufanya mambo matatu. Number one, be accountable always. Penye unaenda, hakikisha kwamba you are accountable. Ukiwa nyumbani, be accountable to your parents. And be accountable to God for three things that He has given us. Number one, time. Number two, the treasures that we have. And number three, the talents. Be accountable to your parents, to God, to your grandparents, and even to the church. Be accountable. Ukipatiwa kazi, toa report. Watu wengi wanakosa kufanikiwa na kumaliza vyema because they are never accountable. Huyu Samuel alipomaliza vyema aliuliza watu, mimi nimewahi chukuako nini ya watu? Akawa accountable. Sai utaenda kupewa majukumu, si ya masomo peke yake, hata ya nyumbani. Mungu akusaidie, become accountable. Unajua saa zingine kuna kuanga na changamoto wakati wazazi wanaogopa kijana ambaye yuko accountable. Lakini mimi najua wewe, mimi nilimaliza mbaya Kamusinga, nilimaliza nimevuta bangi, nilimaliza nimevuta sigara, nilimaliza siaminiki. Lakini wewe ninajua you will be accountable to your parents, to your church, to your community. Be accountable. Unasema ukiwa accountable kwa neema ya Mungu utafika mbali. Number two, after being accountable, be responsible. Saa hii sasa huhitaji kusukumwa.
Be responsible at home. You have finished well. It is my prayer that you will not only be accountable, but you will also be responsible. Kwa sababu mimi najua penye umefika, tunatarajia, tulikuombea, tunatarajia utaenda course nzuri mbele na utaenda kwa chuo chetu kikuu. When you are there, be responsible. Imekwisha wakati ambao secondary wangekupiga kiboko, waite baba. University sasa ni wewe kuwa responsible. Mungu akusaidie kwa neema yake uwe a responsible young person. Mimi najua we'll have a responsible doctor here, a responsible engineer here, a responsible teacher here, and a responsible son that the father and the mother is proud of. There are many distractions, lakini pursue that goal of being responsible. Nataka nikuelezea kwamba huyu mwenye anaitwa Samson, mtumishi wa Mungu Samueli, not only was he accountable. Number two, he told people of what God did in his life. Wewe umeshuhudia vile Mungu ameprovide through your parents. Haujafukuzwa school fees. Tell people of that testimony ya kwamba Mungu alitumia wazazi. Kuna watu wengi ambao wana kazi kubwa, watoto walienda school fees, lakini wewe, God has been responsive, God has been faithful. Testify of what God did to you in the past. Kitu kingine, hata shuhudia yale Mungu ametenda kupitia kwa wazazi. Testify of what God has done. Lastly, in today and in the future, leo na siku za usoni, tell people of what God will do now and in the future. Number one, always God's grace will be with you. Neema ya Mungu itakuwa pamoja nawe. Kusoma sio akili peke yake, unahitaji kuongeza neema. Samuel alitestify of God's grace. And I pray that God's grace will be in your life. Na ukitoka hapa na mwaka kesho, kwa neema ya Mungu akufungulie njia. Kitu cha pili, usisahau kuomba. Be prayerful that God will fulfill his plans in your life. Kitu cha tatu, Samsoni akasema, nitajiepusha nisitende dhambi. Always guard your heart, guard your body, guard yourself kwa neno la Mungu na utafika mbali. Kitu cha mwisho, God will be faithful in your life. Wacha Mungu awe mwaminifu kwa maisha yako. You will succeed and you will triumph. Kuna kitu kimoja kama padri, mambo mengi tungeweza kukupa, lakini kuna kitu kimoja ambaye mimi nataka kukupatia na natakwambia be accountable. Mungu akuongoze. Hii kitabu imeandikwa The Father's Life. Baba yako kati ya kitu na mama mwinjilisti, kitu ambacho wanadhamini sana ni kitabu hiki ambacho kinaitwa Biblia, na sisi tunataka kukabidhi wakati unapoenda nyumbani, nasema you are finished well secondary kwa kupewa Biblia, na pia unaanza hiyo maisha mengine vizuri, na unaanza kwa kitabu hiki. Wacha kikuongoze, na Mungu wa amani awe pamoja nawe, na Mungu akusaidie na akuelekeze. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.